Klabu ya PSG inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa iko hatarini kufukuzwa kutoka kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa sababu ya mzozo wa malipo ya euro milioni 55 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 165.4 ambayo hajalipwa mchezaji wao wa hapo awali Kylian Mbappe. Mbappe aliondoka klabuni hapo kama mchezaji huru hatimaye kujiunga na klabu ya Real Madrid inayoshiriki ligi kuu ya Hispania msimu huu. Mbali na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kuondoka PSG, bado anawasiliana na waajiri wake wa zamani, na hiyo ni kwa sababu Mbappe anadai kwamba anaidai klabu ya PSG kiasi cha euro milioni 55 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 165.4. Inasemekana hajalipwa malipo ya mwisho ya bonus ya kusaini euro milioni 36 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 108.2 miezi mitatu ya mwisho ya mshahara wake na bonus ya maadili kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2024. Tovuti ya Le Monde inaripoti kuwa mawakili wa Mbappe wamepeleka kesi hiyo kwenye kamati ya sheria ya Ligue de Football Professionnel LFP ya nchini Ufaransa na kupitia kwa mpatanishi wa shirikisho la soka la Ufaransa FFF kwa bodi inayosimamia soka ya Ulaya katika UEFA. Kamati ya sheria ya LFP ina uwezo wa kuweka marufuku kwa usajili kwa klabu ya PSG hadi kesi hiyo itakapoisha. Mbappe naye amefikisha taarifa hizo kwenye shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, na katika kesi hiyo UEFA wanaweza kufuta leseni ya klabu katika mashindano ya bara, ambayo ina maana kwamba PSG wanaweza kuzuiwa kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya.